Lakini matokeo yamekuwa ni bila kwa bila, lakini ndio matokeo ya mchezo. Tulihitaji kutafuta pointi 3 lakini tumezikosa. Tunamshukuru kwa kupata hata hiyo moja, sio mbaya. Kikosi kinaendelea vizuri, lakini hata last time nilikuwa kama Amri alikuwa tu kama cheti, lakini mimi ndo nilikuwa na majukumu yote na ndo naendelea mpaka msimu huu. Nafikiri timu inakuja vizuri baada ya ingiziko la wachezaji wapya. Tatizo limekuwa tu kwenye kumalizia, lakini tumetengeneza nafasi. Ukiangalia hata game ya leo tulistahili kupata pointi 3, tumetengeneza nafasi nyingi, tumekosa. Tunaendelea kulifanyia kazi tatizo hili tuweze kupata magoli zaidi. Kikawaida mtu akishaondoka anatakiwa aondoke, kaondoka Salamba, lakini nafikiri game iliisha tulishinda. Waliokuwepo inabidi tuwatengeneze ili tuweze kupata matokeo. Sisi hatuwezi tena kumwangalia mtu ambaye alikushatoka, yule kishatoka. Kwa hiyo sasa hivi tuna watu wengine, mimi na imani tu atakaa vizuri na tutaendelea kupata magoli mengi zaidi. Mimi nafikiri Kaseja, mimi nimecheza naye, mimi nilimpokea Simba, lakini baadaye nimecheza naye Simba Kaseja, kwa hiyo na nilikuwa kama kiongozi wake. Nafikiri ni miongoni mwa golikipa kabisa bora nchini Tanzania, japokuwa watu wanasema umri unamtupa mkono, lakini bado nafikiri ana nafasi kubwa ya kuendelea kuwa kipa bora na kuweza kuisaidia KMC na ikiwezekana hata timu ya taifa kwa baadaye kama ataamua kumuita tena. Tatizo limekuwa kubwa. Ukiangalia timu zetu sisi kama za Lipuli ni timu za mitaani, ni timu ambazo hazina wadhamini, timu ambazo zinategemea hela kutoka kwa wahisani za kuchangishana. Tumekuwa tuna matatizo, tumekuwa tuna changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kiukweli sisi ndio tuko tunapata tabu. Imekuwa ni tatizo. TFF anatakiwa angalie swala hili. Tumekuwa tukigombana na wachezaji, mishahara imekuwa katika kutegemea zile usafiri, umeona timu zimekuwa zimechelewa. Mimi nafikiri kama tukikosa wadhamini ligi hii mpaka ikifika mechi ya 10 ya 10 na ngapi, tusishangae tukaona baadhi ya timu zikaishia njiani kwenye vituo, zisifike kwenye vituo. Tunakwenda na Azam kucheza Chamazi. Sio mechi rahisi, ni mechi ngumu. Tumetoa suluhu katika mechi ambayo leo tulitakiwa tupate pointi 3, lakini tunajiandaa pamoja na ugumu wa Azam, lazima tukapate matokeo Chamazi. Kikubwa ni kutupa supporter. Ukiangalia makocha wazao wamekuwa wengi, tuwatupe supporter waweze kuna nini. Nafikiri tutafika kule ambako Watanzania wengi wanahitaji tufike. Nashukuru sana.